Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limewataka wananchi kuachana na imani potofu ikiwemo kuamini katika imani za ushirikina ambao umeendelea kuchochea mauaji, ukatili na matukio mengine ya jinai katika baadhi ya maeneo hususan katika kisiwa cha Ukara, wilaya ya Ukerewe, mkoani Mwanza. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema hali hiyo ya sintofahamu imekuwa ikijitokeza katika baadhi ya maeneo ya kisiwa cha Ukara kutokana na vitendo vinavyohusishwa na imani za kishirikina na kundi linaloitwa Kamchape vinavyodai kutoa nguvu za kichawi kwa kutumia ramli chonganishi, jambo ambalo linadaiwa kusababisha uvunjifu wa amani, unyang'anyi na utapeli. Katika hatua nyingine, Kamanda Mutafungwa amesema wananchi wanatakiwa kuacha kuwahifadhi watu wanaojihusisha na vitendo hivyo na kutoa ushirikiano wa karibu kwa jeshi la polisi ili wachukuliwe hatua kali za kisheria wote wanaojiingiza katika shughuli zinazokiuka amani na taratibu za kijamii.
Kuanzia leo wale viongozi wanaoshirikiana na Kamchape, awe mwenyekiti wa kitongoji au kwenye zile kamati, awe kiongozi yoyote, ajue jeshi la polisi alitamuacha pasipo kumkamata. Moja hiyo. Tunataka viongozi wawasaidie wananchi ili wapate nini? Amani, au sio? Hatuhitaji viongozi ambao wanapora watu kwa kutumia mazingaombwe na watu wanaofanya mazingaombwe ya ubabaishaji kwa wananchi. Lingine, hawa wanaojiita Kamchape na utapeli wao, kwanza waambieni vitendo wanavyofanya ni utapeli, na utapeli ni wizi, au sio? Ule ni wizi. Wajue sisi polisi hatuwezi kuwaacha wakaendelea kutia watu umaskini kwa vitendo vya wizi. Wajiandae kushughulikiwa. Yaani Kamchape ajiandae kushughulikiwa, na waambie waache kuibia watu. Na OCD, saka Kamchape popote pale alipo, kamata Kamchape, peleka mahakamani. Kamchape akamatwe popote pale na utapeli wake apelekwe wapi? Mahakamani. Wale waliowaleta Kamchape na wanaendelea kuwafadhili wajue kwamba wanashiriki makosa, wanashiriki uhalifu, na ni kosa kumuhifadhi muhalifu, ni kosa kumsaidia muhalifu kutekeleza uhalifu wake. Wajue kwamba wana wakati mgumu na jeshi la polisi. Iko dhana kwamba ninyi mnaokaa huku Ukara mnafikiri mko mbali, mnafikiri mko wapi? Sasa niwaambie, sasa hivi hakuna sehemu ambapo ni mbali. Mkihitaji sisi tutahamia, msipobadilika sisi tutahamia hapa hapa. Yaani mkiamka asubuhi tunapumua wote. Sio kama mnanielewa ninachoongea. Kama kuna Kamchape bado yuko hapa, aanze kufikiria kupanda boti na kufanya nini kabla hajakamatwa.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wa kisiwa cha Ukara akiwemo Marta Nyangeta na Simon Ibrahim wametoa pongezi kwa jeshi la polisi kwa kufika kisiwani hapo, ambapo wamesema hatua hiyo imewaondolea hofu waliokuwa nayo kwa zaidi ya miezi mitatu iliyopita.
Tumemshukuru kiongozi wetu kamanda aliyekuja kwa ajili ya wanaukara. Na sisi kama mimi kiongozi wa dini sikuweza kukubaliana na Kamchape kwa sababu nilijua kabisa kwamba Kamchape ni mtu anayetapeli, na Kamchape huyu amekuja kwa siasa ya watu kuwatapeli. Na hivyo mimi nikiwa kiongozi wa dini nilisimama nikasema kwamba siwezi kukubaliana na mambo ya Kamchape.
Majina yangu ni Mchungaji Samsoni Ibrahimu, namtumikia Mungu kwenye ushirika wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania, na mimi ni mchungaji kiongozi katika jimbo hili la Ukara.
Kwa ujumla nimeshukuru sana kwa ujio wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wetu wa Mwanza kuja kwenye kisiwa cha Ukara ili kutatua tatizo kubwa ambalo limedumu takriban miezi kama mitatu likiendeshwa na waganga wa kienyeji maarufu kwa jina la Kamchape ambao wamekuwa wakiendesha shughuli zao, na kwa maelekezo ya kamanda wetu wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza ameeleza kwamba shughuli zote ambazo waganga hao wamekuwa wakifanya zilikuwa ni uvunjifu wa sheria za nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa ujumla furaha yetu ni kubwa sana kuona serikali yetu inachukua hatua za makusudi ili kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, na hususani ameshauri pia kwamba wananchi ni vizuri wakajikita katika swala zima la uelewa ili kusudi waweze kuepuka vitu ambavyo sio rafiki sana kwa maisha yao. Kwa mfano swala zima la utafutaji wa mali, mali haiwezi kutafutwa kwa njia ya mkato, isipokuwa watu wafanye kazi na waweze kujipatia maendeleo. Lakini pia kwa watoto ambao bado umri wao unawaruhusu kwenda shule, ni vizuri sana wakapewa nafasi ya kwenda shule, na wazazi pia wafuatilie swala zima la kuhakikisha kwamba watoto wao wanasoma na wanapata elimu.